Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ziweke tu hapo.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu wapenda kheri, kaka yetu kutoka Kariakoo, Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Ziweke tu kabisa, ziniwe tu. Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Tumekabidhi, umetuletea nguo kwa ajili ya watoto hizi hapa, tumefikisha alhamdulillah, tunamshukuru Tabaraka Rahman kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile kuna kiroba kingine hiki cha nguo, ziunganishe hapo. Mwenyezi Mungu awabariki waliotoa michango yao kwa ajili ya nguo hizi alhamdulillah, pamoja na kiroba cha unga. Lakini ndugu zangu wapenda kheri, hapa katika kituo chetu hiki cha ndugu zetu watoto wetu kuna changamoto kubwa sana ya chakula. Yaani taarifa iliyonifikia hadi sasa hivi chakula hakuna kabisa. Unga huu kwa bahati nzuri kama Allah tu kasema hebu tuje na kiroba cha unga, lakini chakula hakuna kabisa, sio unga sio mchele. Unga hapa tumekuja nao sasa hivi kilo 25, lakini mchele hakuna kabisa na unga ndio upo huu. Kwa hiyo tunaomba leo inshallah, tarehe ngapi leo? Tarehe 20 eh? Leo tarehe 20 mwezi wa 10 2023, sasa hivi saa 6:05 tunaomba tupate mchele kilo 100. Kwa bei ya jumla tunaweza tukanunua mchele kila kilo moja 2,300. Tupate kilo 100 sawa sawa na 200,000 kama na 30. Allah ajalie watoto wao wapate chakula. Changamoto zipo nyingi, watoto wengine hawapo, kuna watoto 72 kama kitu kama hiko, lakini watoto hapa hawapo, wengine wameenda shule. Leo ni Ijumaa, waliobakia wanasali chekechea ndio tupo nao. Ndugu yangu, ili jambo la kwetu tumefikisha kwa uaminifu, kwa uadilifu, lakini changamoto kubwa ni chakula. Sasa ndugu yangu, tunaomba wewe unaotusikiliza sasa hivi uwe ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tupate 230,000 ya mchele kilo 100. Tupo radhi kurudi tena kwa mara ya pili tulete iko chakula. Allah akulipe na Mwenyezi Mungu akubariki katika kile unachokitoa. Lakini na mama yangu hapa naye kidogo inshallah anaweza kama na dakika moja mbili ya kuzungumza khair. Karibu mama, unaweza kuongea chochote kile inshallah kwa niaba ya ndugu zetu. Naam. Mama anasema yeye bwana cha kuzungumza hana kwa sababu yote ni kheri.
Letu tu ya kuomba inshallah Mwenyezi Mungu afanye sisi tuwatazame watoto, tusaidie na hizo.
Anachosema yeye Mwenyezi Mungu awabariki, na anachoomba yeye tuangalie watoto wetu na ndugu zetu. Mungu ndio mwenye kutulipa. Cha kuongea kikubwa hana zaidi ya kutoa shukran. Tuendelee kushikamana katika kheri na Mwenyezi Mungu atubariki katika hili. Ndugu zangu, leo ni Juma, hatuna mengi zaidi ya kusema shukran. Asanteni, afwa.